Bado tupo ndani ya parokia Bikira Maria Mama Mkombozi Kipawa, na pembeni yangu niko na Father William Kipelelo. Tarehe 6 mwezi wa 6 ambapo ni ile siku ya Jumaa Alhamisi alipata daraja la upadrisho. Yeye atatueleza safari yake ya wito kwa kiufupi sana, safari yake ya wito na jinsi ambavyo jumuiya ndogo ndogo ambayo leo hii ndani ya parokia Bikira Mama Mkombozi wanaadhimisha miaka 50 ya jumuiya ndogo ndogo, jinsi ilivyomsaidia katika safari ya wito wake. Baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Hongera katika upadrisho wako.
Asante sana.
Tuambie safari yako ya wito na ushiriki wako wa jumuiya ndogo ndogo. Ushiriki wako wa jumuiya ndogo ndogo na safari yako ya wito.
Okay. Kama ulivyosema, naitwa Padre William Simon Kipelelo, padre wa shirika la Roho Mtakatifu, na natokea parokia ya Ukonga, parokia Mtakatifu Agustino Ukonga.
Ndio.
Nilipata daraja takatifu la upadre tarehe 6 mwezi wa 6 katika parokia ya Salasala. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi hii ya upadre. Na safari yangu ya wito nilianza nayo toka nikiwa mdogo, kwa sababu nilikuwa natamani sana, nilikuwa napenda sana siku moja niwe padre, na nilikuwa ni mshiriki mzuri pia wa jumuiya ndogo ndogo.
Sawa.
Na katika parokia Ukonga nilianzia kwanza tukiwa katika jumuiya ya Bikira Maria wa Rosari Takatifu, na baadaye jumuiya yetu kwa sababu ilikuwa ni kubwa, baadaye ikaja ikagawanywa tukapata jumuiya tatu, kwa kuna Bikira Maria wa Rosari, jumuiya ya Mtakatifu Scholastica na jumuiya ya Raymond. Kwa hiyo mimi nikabaki katika jumuiya ya Mtakatifu Scholastica ambayo ndio nimesafiri nayo, nimekuwa nikishiriki kwa kipindi chote ambacho nikiwa katika malezi yangu na majiundo yangu ya kuwa padre. Safari yangu ya wito nilianza mwaka 2014 pale Bagamoyo Kitopeni, nikafanya falsafa Arusha, nikaenda novitiate Lushoto Tanga, na baadaye nikaenda utume Zambia, na baada ya Zambia nikaenda Nairobi kwa ajili ya masomo ya teolojia na nikapata daraja la ushemasi huko. Na basi tarehe 6 mwezi wa 6 nikapata daraja la upadre. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiyo yote, lakini napenda kuwaasa vijana, kuwaasa watu wote wenye mapenzi mema umuhimu wa jumuiya ndogo ndogo katika maisha yetu, kwamba mara nyingi tunachukulia kiurahisi rahisi kwamba maisha jumuiya inapokuja tu kuomba sakramenti kwa watoto labda, ama pengine mtu anataka kufunga ndoa, ndio mtu anakuja anaonekana jumuiya. Jumuiya sio kwa ajili ya kuomba sakramenti tu, bali jumuiya ni kutuleta pamoja kama Wakristo, kuleta pamoja kama watu wa taifa moja, kwa sababu lengo la maaskofu ama AMECEA ni kutufanya basi tuweze kushiriki pamoja, kusali pamoja, kwa sababu Kristo alisema kutanapo wawili watatu kwa jina langu, mimi nipo katikati yao. Kwa hiyo ni wakati mzuri wa kusali na kuomba neema ya Mungu ili basi huyu Mungu aweze kuonekanika katika maisha yetu na kuweza kufahamiana vizuri zaidi. Kwa hiyo lengo la jumuiya ni kukutana pamoja na kusali pamoja. Isionekane kwamba ni sehemu ya michango tu watu ndio maana wanakimbia, bali tunakuja pamoja na kusali na kufahamiana zaidi, sisi kama majirani, sisi kama ndugu wa mtaa mmoja pengine na vitu kama hivyo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo lengo ni kuja pamoja na kusali. Kwa hiyo ni hamasa kwa vijana, hamasa kwa kina baba, hamasa kwa watoto wa kina mama, kwamba tukae pamoja, tusali pamoja, jumuiya ndogo ndogo zitusaidie kutujenga Kikristo. Asante.
Sawa, mimi nikushukuru Father na hongera pia kwa upadrisho na pia hongera kwa jubilei ya miaka 50 ya jumuiya ndogo ndogo.
Asante sana.
Sawa. Kama nilivyokueleza hapo awali, bado tupo ndani ya parokia Bikira Maria Mama Mkombozi Kipawa. Tunakuletea matukio yote ambayo yanaendelea ndani ya parokia hii. Habari kuu ni jubilei ya miaka 50 ya jumuiya ndogo ndogo ndani ya parokia ya Kipawa. Usisahau kusubscribe channel yetu ya Breez Online TV.